Okay, asante watu wa Mungu katika eneo hili la Simba Cement, tunawakaribisha kwa ajili ya mafundisho yetu ya unabii wa Biblia jioni ya leo. Kwa hivyo mahali popote ulipo tunakualika kwa ajili ya mafundisho yetu. Baada ya kufundisha, kwa wale ambao hawajapokea masomo kama haya, si kama yale ambayo tulipeana ile siku nyingine, haya ni tofauti. Kwa hivyo wale ambao hawajapokea leo tutawapea baadaye tunapomalizia malizia. Na hivyo nawaalika jioni ya leo. Naomba niwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mungu ni mwema na siku zote.
Siku zote Bwana yu mwema.
Amina. Tunashukuru kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya upendo wake Mwenyezi Mungu ambaye alitupenda sisi wanadamu mpaka akamtoa mwanawe ambaye anaitwa Kristo Yesu akafa msalabani kwa ajili ya wokovu wetu na kwa ajili ya dhambi zetu, na si dhambi zetu tu bali na dhambi za ulimwengu mzima. Kusudi la Yesu ni kwamba kipindi cha mchana duniani watu wote wakapate kuokolewa, lakini uamuzi utachagua kama unataka kuokolewa ama unataka kupotea. Nipe Timotheo wa kwanza 2 na mstari wake nipe wa 3 mpaka wa 4. Mungu angependa watu wote waokolewe, lakini lazima uchague kama unataka kupotea ama unataka kuokolewa. Nipe habari msomaji.
Timotheo wangapi?
Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 3 na mstari wa 4. Nipe habari msomaji.
Inasema hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe
Inasema nalo mbele ambaye Mungu ama Baba yetu wa mbinguni anataka watu wote waokolewe.
na kupata kujua yaliyo kweli.
Kwa hiyo katika kuokolewa kuna kujua nini?
Yaliyo kweli.
Kuna kujua yaliyo kweli. Usikubali kukaa kwa uongo, kubali kweli. Kwani kweli ni nini? Yohana 17:17. Yesu akasema Yohana 17:17, kwani kweli ni nini? Usikubali kusema ya kwamba umeokoka ama umeokolewa na huku haukubaliani na kweli. Kusudi la Yesu ni kwamba, ama kusudi la Baba wa mbinguni ni kwamba sisi wote tuokolewe na tupate kujua yaliyo kweli. Sasa kweli ni nini? Yohana 17:17 inasema na
Inasema uwatakase kwa ile kweli,
maandiko anasema Yesu akasema uwatakase kwa ile kweli.
neno lako ndiyo kweli.
Kwa hivyo wapendwa, neno la Mungu ndiyo kweli, si dini wala si neno la pasta wala mchungaji wala aposto wala nabii. Neno la Mungu ndiyo kweli. Kwa hivyo hatutakazwi na pasta, hatutakazwi kwa neno la pasta wala la mutisia. Mimi naitwa Mutisia. Kile ambacho kinatutakaza ni kweli, na ndio maana watu wa Mungu tunahitajika tuelewe ukweli ambao ni neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Yesu angependa tujue kweli ambao ni neno lake. Na hivyo wapendwa, jioni ya leo tunazidi kuangalia mambo ambayo Mungu anakusudia. Okay, asante. Oh, pale kwa ile kibanda. Asante. Watu wa Mungu, kuna taarifa imenifikia hapa kwenye vyombo vya habari, na taarifa ambayo inanifikia kwa sasa hivi ni ya kwamba kuna mtoto ambaye amepoteza wazazi wake, wamepotea, lakini mtoto yuko amepatikana, ndiye yule pale kwa ile kibanda na analia, lakini wazazi wake wamepotea, hawajulikani wako wapi. Kwa hivyo kama mzazi umepotea na unasikia hiyo sauti, basi mtoto anakungojea hapa na kutafuta, maana umepotea. Asante, mbarikiwe sana. Mtoto amepatikana, sijui ni kwa kichaka, sijui wapi, lakini kama umepoteza mtoto, yaani kama mzazi umepotea, mtoto anakutafuta, basi unaisikia habari hizo kutoka katika chombo chetu ama vyombo vyetu vya habari katika mji wa Simba Cement, tunakuambia kwamba mtoto yuko hapa, tuko naye studioni. Kwa hivyo karibu sana.
Asante.
Haya basi, tunaingia kwenye mafundisho ya unabii wa Biblia jioni ya leo. Tunataka tuombe ili tuendelee. Tunaomba, tunainamisha vichwa, tunaomba watu wa Mungu. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu wewe ni Mungu wetu, wewe ni baba yetu, nasi tu watoto wako. Jioni njema hii umeona ni vema Tuzidi kuangalia unabii wa Biblia. Bwana ukajitukuze kwenye viwanja hivi, nami ukanitumie kama chombo chako tu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Bwana, nena pamoja na kila mmoja wetu Bwana, ukikubali na ili kwamba kuleta ushawishi ndani ya mioyo ya watoto wako. Kuwa pamoja nasi tunapoanza hadi tamati, ukimkemea yule mwovu ibilisi pamoja na malaika zake waovu, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu na aliye Mwokozi wetu tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amina. Watu wa Mungu, karibuni sana. Naomba niwakaribishe kwa ajili ya mafundisho jioni ya leo. Tunaingia kwenye Biblia, maana neno la Mungu ndiyo kweli, na tunaangalia unabii wa Biblia. Wapendwa, tumekuwa tukiangalia vita kuu ambazo zilianza mbinguni na vile shetani anaendeleza ajenda zake dunia hii akitafuta kuabudiwa, na vita kuu ambazo zilianza mbinguni ni za ibada. Ndio maana jana tulipokuwa tunaangalia mnyama wangapi? Watatu. Maana tumekuwa tukiangalia wanyama ambao maandiko alituambia kwamba ni wanyama wakubwa wane ambao Danieli aliwaona wakitoka baharini, wote wa namna nini? Mbalimbali. Mnyama wa kwanza tukoona ni kama nani? Ni kama simba, naye alikuwa na mabawa ya tai. Mnyama wa pili ni dubu, mnyama wa tatu ni chui, na mnyama wa nne ni mnyama wa kutisha. Leo tuko hapa kwa mnyama wa nne ili ni kuonyesha historia ya dunia iko karibu kufungwa, maana huyu ndiye mnyama wa mwisho kwa dunia, kisha Yesu arudi. Mnyama wa kwanza tuliona ni ufalme wa Babeli, maana mnyama ni ufalme. Msomaji, Danieli 7:23. Changamka. Danieli 7:23 tuliona wanyama wakubwa wane katika Danieli 7 kuanzia 1. Kwa wale ambao hawakuwa, enda usome Danieli 7 uanzie mstari wa kwanza uteremke mpaka mstari wa 8, uone wanyama wakubwa wane ambao wanatajwa katika Biblia. Na tukauliza, je, mnyama katika unabii wa Biblia ni kitu gani? Mnyama, Danieli 7:23. Msomaji,
Kitabu cha Danieli 7:23 inasema, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia
nipe habari huyo hata. Kwa hiyo leo tuko katika ufalme wa nne, yani mnyama wa nne. Tuko hapo ufalme wa nne ama mnyama wa nne. Mnyama wa kwanza tuliona ni ufalme wa kwanza wa Babeli. Katika vita za ibada, shetani akaanzisha ibada ya sanamu kupinga amri ya Mungu. Amri ya ngapi? Ya pili, inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Hiyo ni kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 4 mpaka mstari wa 6. Ufalme wa kwanza wa Babeli ukaleta ibada ya sanamu na ukaleta sherehe ya tarehe 25 mwezi wa 12 ambao Wakristo leo wanaita Krismasi, ambayo si kuzaliwa kwa Yesu. Hiyo tulisoma Yeremia 52:31, utasoma nyumbani kwa wakati wako. Leo tukarudi tukaangalia samani, tukaangalia mnyama wa pili ambaye ni ndubu, ufalme wa Medi na Waajemi ulioweka wanadamu wanataka kuabudiwa kama Mungu, kama vile nani? Mfalme Dario aliwekwa kwa muda wa siku 30 aabudiwe kama Mungu, na ikaishia Danieli kutupwa wapi? Ndani ya tundu la nini?
La simba.
La simba, lakini hakukuliwa na simba. Na katika ufalme wa kwanza nao Shadrach, Meshach na Abednego walitupwa wapi? Ndani ya moto, lakini hawakuchomeka na moto kwa sababu ya kukataa ibada ya sanamu. Sasa ufalme huu wa pili ukaleta ibada ya mwanadamu kutaka kuabudiwa, kujitukuza na kujiinua kama Mungu, kuitwa mpaka majina ya Mungu, na tukaona jina kama Reverend. Jina Reverend ni jina la Mungu. Kwa hiyo ukiona kanisa lolote linaita kiongozi wa kanisa Reverend, au wanaita kiongozi wa kanisa jina la Mungu. Si hivyo peke yake, tukaingia ufalme wa ngapi? Wa tatu. Tukaona ufalme wa tatu ni ufalme wa Uyunani ama Wagiriki, ambao wanainua masomo na elimu ya dunia kuliko vile Mungu amesema katika neno lake. Wanapinga mafundisho ya Yesu na kuinua sana elimu ya dunia na masomo ya dunia. Kwa mfano, nikawauliza, je, Watu ambao wanabatiza wengine kwa moto walisoma andiko gani? Ikawaambia wabatize watu na moto, wawakishe moto kubwa, watu wanashikwa wanatupa ndani ya moto, anatolewa kwa haraka. Tuliona mpaka video. Angalia, tukauliza wale ambao wanapita chini ya bendera walisoma fungu gani? Ikawaambia ya kwamba mtu akibatizwa anafaa apite chini ya bendera. Tukauliza swali, wale ambao wanachapa kofi ama wanachapa kiboko wanaambiwa ni ubatizo unaitwa confirmation ama kipaimara, walisoma Biblia gani? Ikawaambia kwamba kuna ubatizo unaitwa kipaimara ama confirmation. Sivyo peke yake, tukauliza swali, yule ambaye anakunywa chai na maji kwa wingi, anapanda juu ya mti, washiriki wanapita chini, anawasusulia. Je, alisoma andiko gani? Likamwambia hivyo ya kwamba anafaa kususulia watu na awaambie wamebatizwa. Tukauliza swali, wale ambao wanaambia mtu njoo kuombea uokoke, na mtu anakuja anapiga magoti mbele yake, alafu pasta anamwekea mikono, anamuombea, anamwambia kuanzia leo umeokoka. Swali, alisoma andiko gani? Ikamwambia ya kwamba ili mtu aokoke anafaa kuombewa na pasta akiwa amewekewa mkono na akiwa amepiga magoti mbele ya pasta ndio aokoke. Tukaona Marko 16 mstari wa 15, maandiko anasema enendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Na kuna kijana niliuliza swali hapa, nimekumbuka kuhusu wokovu. Kwa hivyo kama kijana ako karibu, nitajibu hiyo swali nitakapokuwa namaliza. Na kama uko na swali pia unaweza niuliza swali. Tuko hapa ili tusaidiane katika maandiko. Na kama unaweza nikosoa, tuko hapa tukosoane, maana tunataka kwenda mbinguni, hatutaki kukosa mbingu. Ukiona kuna kitu nimesema si sana maandiko, niko hapo unikosoe. Uwe ni kiongozi wa kanisa, ni kiongozi wa dini, iwe hata ni mshiriki wa kawaida wa kanisa lolote ama dini yoyote, niko hapo unikosoe na maandiko, si kwa kinywa chako ama midomo yako. Maandiko uniambie, maandiko anasema hivi, si vile ambavyo ulisema. Asante. Tukauliza wale wananyunyiziwa maji kwa kichwa, alafu anasema maji ni maji, hata kama ni ya bakuli, hata kama ni ya kikombe. Walisoma andiko gani ikawaambia maji ni maji?
Swali.
Walisoma wapi? Kama kuna andiko kama inasema maji ni maji, haijalishi hata ukibatizwa na kikombe. Biblia iko hapa, ama akuje nayo ile ambayo imeandikwa hivyo atusomee hapa, tutashukuru sana. Sasa leo na wale ambao pia tukajiuliza swali, wale ambao wanabatiza watoto wadogo, angalia, angalia mzee, angalia mami, wale ambao wanabatiza watoto wadogo kanisani walisoma andiko gani wakaona ya kwamba mtoto mdogo anafaa kufanya nini?
Kubatizwa.
Kubatizwa. Tukaona hakuna mahali andiko inasema mtoto mdogo abatizwe. Sasa tunaingia kwenye mnyama wangapi?
Wa nne.
Leo tuko hapa mnyama wa nne, maana huyu ndio mnyama anafunga historia ya dunia huyu, by the way, kama hujajua. Sasa tunaingia mnyama wa nne. Msomaji, mnyama wa nne ndio tunaangalia Danieli 7 mstari wa 19.
Naam. Danieli 7 mstari wa inasema, kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne
19 soma. Inasema nalitaka kujua, na kabla hujaingia pale nataka uelewe ya kwamba kusudi la shetani ni kukataa amri za nani? Za Mungu, na kusimamisha ibada ambayo inapigana ya nani?
za Mungu
Na ya Mungu.
na ya Mungu.
Maana ufalme wa kwanza ulipigana ibada ya Mungu kwa kusimamisha ibada ya nini? Ya sanamu. Ufalme wa pili ulipiga ibada ya Mungu na kukataa amri ya ngapi? Ya kwanza ya Mungu, kwa kuleta mwanadamu aabudiwe kama Mungu.
Mungu.
Na ufalme wa tatu ukisoma Marko 7 na mstari wake ni wa 6 ukiteremka usisome, nataka kuisoma katika Biblia yangu ambayo niko nayo. 7 na mstari wake ni wa 6 mpaka mstari wake ni wa 8. Maandiko anasema Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali na nani?
Mbali na Mungu.
Nami, nao wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye Ikimalizia inasema ninyi mwaikataa amri ya Mungu ili mpate kuyashika mapokeo Hiyo ni mstari wa 9 nimesoma.
yenu.
Sasa niwaulize swali. Mtu ambaye anakataa vile Mungu amesema katika neno lake ili ashike mapokeo yake ambayo alipokea kutoka kwa watu ama kwa wazee wa kitambo. Kwa mfano, mtu anasema mimi nilizaliwa nikapata baba yangu, mama yangu wakifanya hivyo. Sasa mimi ni nani? Si niwafuate tu vile wanafanya. Hiyo ni mapokeo. Maana ulipokea kutoka kwa nani? Kwa wazazi. Mwingine anasema nilipata watu wengi wakifanya hivyo, si hata mimi nifanye hivyo. Swali, alipokea kwa nani? Kwa watu. Maana alipata watu wakifanya, lakini hajauliza, je, maandiko yanasema nini?
Wakifanya.
Hajauliza. Hajauliza. Maandiko yanasema nini? Je, mami, maandiko yanasema nini? Hajauliza. Kwa hivyo kama unashika mapokeo wanadamu na huku hayo mapokeo yanapinga Biblia vile nasema, basi ni dhahiri ya kwamba ibada yako ni ya bure.
Ni ya bure,
Kwa hivyo inahusiana ibada. Kumbe shetani anataka afanye wanadamu ibada yao iwe ya nini? Ya bure. Lakini wamheshimu Yesu kwa midomo.
Kwa midomo,
Waenda wakisema nimeokoka, nampenda Yesu, Bwana asifiwe sana. Hiyo ni mdomo, si matendo. Hiyo ni nini? Ni mdomo inasema nimeokoka, nampenda Yesu, Bwana asifiwe sana.
mdomo
Lakini kitu ambacho wameshika katika masuala ya dini ni mapokeo ya nini?
Ya wanadamu,
Ya wanadamu, si Biblia, si neno la Mungu, ni mapokeo. Unapata pata anabatiza watoto wadogo, anawaambia, anawabatiza. Wakati maandiko yanafundisha watoto wadogo wanafaa kuwekewa mikono na kuombe.
Na kuombewa.
Sasa huyo na anaenda akiambia watu nimeokoka.
Umeokoka,
Sasa anafuata Biblia ama anafuata mawazo yake? Ndio maswali tunafaa kujiuliza.
mawazo yake
Mwingine anasema nimeokoka na huko hakubatizwa, alinyunyiziwa maji kwa kichwa.
kwa kichwa,
Maana ubatizo ni kuzamisha ndani ya maji. Wale ambao wamesoma hata shuleni wanajua neno ubatizo ni neno limetokana neno la Kigiriki baptizo, maana yake kuzamisha, immersion, kuzamisha ndani.
maji tele ndani,
Kwa hivyo hauwezekani unyunyiziwe maji kwa kichwa na umezamishwa, hujazamishwa. Kwa hivyo hujabatizwa, yani haujazamishwa. Maana kubatizwa maana yake ni
kuzamisha
kuzamishwa. Sasa shetani anafanya, na ukikumbuka amri ya tatu ya Mungu inasema usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure, maana Bwana hatamhesabia kuwa na hatia mtu alitaja jina lake bure.
bure,
Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 7. Sasa ina maana ya kwamba kama mambo ambayo unafuatana nayo ni mapokeo, si Biblia, na huku unaenda ukisema nimeokoka, mimi ni Mkristo, ina maana ya kwamba ibada yako ni ya bure, na unataja jina la Mungu bure, unavunja amri ya tatu.
ni ya bure, bure,
Unavunja amri ya tatu. Kwa hivyo shetani anataka kuvunja amri ya tatu, uende ukisema nimeokoka, unataja jina la Yesu bure, na huku ibada yako ni ya bure, unachoka bure.
ni ya bure.
Najua sitaki kusoma mafungu kama haya ambayo yanasema ibada ya namna hiyo ni ibada ya bure. Wacha niachane nayo mafungu. Wacha kwanza niingie kwa mnyama wa nne ili watu wanielewe. Niko kwa mnyama wa nne. Mnyama wa nne, msomaji, Danieli 7:19, soma.
Naam. 19 inasema, kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne
Inasema Danieli alitaka kuelewa habari za mnyama huyu wa nne
aliyekuwa mbali na wenziwe wote,
Huyu ako mbali na wale wa kwanza. Nipe habari.
mwenye kutisha sana
Na huyu mnyama hata wewe ukimwangalia si unaona anatisha.
kabisa, ambaye meno yake yalikuwa ya chuma
Nipe habari. Meno yake ni ya chuma.
na makucha yake ya shaba,
Alikuwa na makucha ya shaba. Nipe habari.
aliyekula na kuvunja vipande vipande
Na huyu mnyama alipokuwa anakula, alikula na akavunja vipande vipande. Soma.
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
Nipe habari.
Na habari za pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake,
Zile kumbe huyu mnyama ako na pembe ngapi?
10,
Na Danieli alitaka kuelewa habari za hizo pembe kuu, na hata sisi tutaelewa leo habari za hizi pembe 10.
10.
Soma.
Na ile pembe nyingine iliyozuka ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu,
Kati hiyo pembe iliyoinuka iling'oa pembe ngapi?
3,
Na zikabaki ngapi kama zilikuwa 10?
7,
Naye akakuwa ngapi?
Nane.
Wa nane. Endelea kusoma.
Yaani pembe ile yenye macho
Hiyo pembe ambayo iling'oa pembe tatu ilikuwa na macho
na kanwa lililonena makuu
Sasa tulia pale, wacha tuanze kueleza Biblia. Pande na kukanyaga mabaki kwa miguu.
Kwa miguu.
Sasa msomaji, 40. Danieli 2:40. Hii ni Danieli ngapi? 7. Danieli 7, mnyama wa kutisha. Na katika Danieli 2 ile sanamu ya kichwa cha dhahabu, kifua na mikono ya fedha, tumbo na kinywa cha shaba. Tukifika sehemu ya 4 ni miguu, tena ni miguu ya nini? Ya chuma. Nipe habari hiyo miguu ya chuma inasimamia nini? Soma.
Inasema, na ufalme wa nne,
Twende. Ufalme wa ngapi?
Wa nne.
Sawa. Na mnyama wa ngapi?
Wa nne.
Nipe habari.
Utakuwa na nguvu mfano wa chuma.
Ati utakuwa na nguvu mfano wa nini?
Wa chuma.
Ndio maana huyu mnyama ako na meno ya nini?
Ya chuma.
Kwa hiyo ufalme huu utakuwa na nguvu mfano wa nini?
Wa chuma.
Nipe habari.
Kwa maana chuma huvunja vitu vyote
Chuma kinavunja vitu vyote Na Ndiyo.
na kuvishinda. Kuvishinda. Na kama chuma ikitesavyo vitu vyote,
Na kama vile chuma kisetavyo vitu vyote,
ndivyo utakavyo wavunja vunja na kuseta.
Ndivyo utakapo vunja vunja na kuseta. Kwa hiyo ufalme wa nne ni ufalme ambao unavunja vunja ili kuseta ama kutawala. Unajua hizi falme zingine hazikuwa zinavunja vunja zikitawala, lakini ufalme wa nne ili utawale unafanya nini? Unavunja vunja. Sasa msomaji, wacha tuelewe ufalme huu wa nne ni ufalme gani?
Naam. Kweli.
Maana hata Musa alizungumza habari za ufalme huu. Nipe Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati, amba Mungu anikumbushe ama nisaidie Biblia yangu hapa nasoma. Nipate hiyo ni kitabu gani? Haya, Kumbukumbu la Torati.
Ngapi?
Nipe 28:47. Asante. Biblia yangu nimefungua iko sawa. Haya, twende.
28:47.
47, kitabu ni kile cha Kumbukumbu la Torati. Nipe habari.
Kinasema, kwa kuwa hukumtumikia Bwana
Kinasema, Mungu akaambia wana wa Israeli, kwa kuwa wewe hukumtumikia Bwana ndiyo na wa Nipe habari.
Mungu wako kwa furaha na moyo wa kushukuru kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote.
Kwa ajili ya wingi wa vitu. Nipe habari.
Kwa hiyo utatumikia adui zako.
Mungu akaambia Yuda na wana wa Israeli, utatumikia miungu yako. Utatumikia adui zako
atakao waleta Bwana juu yako,
Nipe habari hao adui ni kina nani? Endelea kusoma.
kwa njaa na kwa kiu
Njaa ataleta njaa, yaani hao adui atawaleta, watafanya wapatwe na njaa na kiu na uchi
na uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote.
na watakuwa na uhitaji wa vitu vyote. Nipe habari.
Naye atakuvika kongwa la chuma, atakuvika kongwa la chuma,
Ati atafanya nini? Ndiyo. Kwa hivyo huo ufalme ama hao adui ambao anawaleta wanafananishwa na kongwa la Wacha tuangalie ni kina nani ambao Israeli waliofia sana kuwashika mateka na waliofia sana kama adui zao.
chuma.
Kitabu ni cha Yohana. Wacha tuangalie ni nani hao wanafananishwa na chuma ambao ni adui kwa Israeli na waliofia sana wao kuwashika mateka na wao na uhitaji wa vitu vyote. Yohana 10. Unajua hivyo ndio Biblia inasoma. Biblia isoma ati fungu moja alafu unaanza hadithi? Hapana. Biblia inajieleza. Kwa nini tunasoma Biblia hivyo? Wacha nitakuonyesha kwa Biblia ni kwa nini tunasoma Biblia hivyo. Kwanza soma hiyo. Yohana 11 mstari wa 47. Soma.
11:47.
Nipe habari kama sijakosea.
Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanyika baraza, wakasema,
Ndiyo. Wakakusanya baraza wakasema,
tunafanya nini? Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
ambaye ni Yesu Ndiyo.
Tukimwacha hivi,
Maandiko anasema tukimwacha hivi,
watu wote watamwamini na Warumi watakuja.
ndiyo, Ati nani?
Warumi watakuja.
Watafanya nini? Ati kina nani?
Warumi watakuja, watatuondelea mahali petu na taifa letu.
Ndiyo. Nipe habari. Na ndio maana 70 AD Warumi walizingira Yerusalemu wakawashika mateka. Vile walikuwa wanahofia tu.
Walifikiria ati kutokumwamini Yesu ni itafanya wasizingirwe na Rumi. Lakini baadaye 70 AD, mwaka wa 70 baada ya Yesu, walizingirwa na Rumi, wakashikwa mateka, wakateswa mpaka kiasi ya kwamba ikafikia mahali mpaka wakakula watoto wao, wakapatwa mpaka na njaa, walikula mpaka vitu ambavyo havistahili.
Wow.
Usomaji. Kwa hivyo ufalme wa nne kutoka dunia ambao unafananishwa na kongo la chuma ambao ni adui kwa Israeli, na Israeli waliofia sana kushikwa mateka na serikali ile ni serikali ya nini? Ya Rumi. Yesu alizaliwa akapata serikali ya Rumi ikitawala, maana serikali ya Rumi ilianza kutawala mwaka wa 168 kabla Yesu kuzaliwa duniani. Yesu akazaliwa akapata ikitawala, na hii serikali ilitawaliwa na watu kama nani? Nipe mbili mstari wa kwanza kitabu cha Luka, Luka 2:1. Angalia. Na Danieli alikuwa ametabiri habari za ufalme huu kwa njia gani? Ukisoma Danieli 11, nataka uende usome nyumbani. Danieli 11 uanzie mstari wake ni wa 16 uteremka mpaka mstari wa hata wa 20. Na nimesema Danieli ngapi? 11, eh? Uanzie mstari wa 16 uteremke mpaka mstari wake wa 20 na hata 20, 21, 22 hapo. Ukisoma mstari wa 20 Danieli 11 inasema ya kwamba katika ufalme huo kutainuka mmoja mwenye kutoza
Ushuru.
ushuru. Kutoza ushuru. Nani aliyetoza ushuru? 2:1 kitabu cha Luka. Soma.
Inasema siku zile amri ilitoka kwa Kaisari
Inasema amri ilitoka kwa Kaisari, alikuwa anaitwa Kaisari Augusto, yani Augustus Caesar, ambaye mwezi wa 8 uliitwa sawa na jina la, ndio maana mwezi wa 8 unaitwa August, na unaitwa hivyo kwa sababu unaitwa sawa na jina la nani?
Augusto lake August la
La Kaisari, alikuwa anaitwa Augusto. Na huo mwezi maana miezi yote ilikuwa na siku 30 30 30. Akasema hapana, mwezi wangu ongeze siku moja
31
iwe 31. Yule aliyetangulia mbele yake aliitwa Julius Caesar ama Kaisari Julius. Julius Caesar naye mwezi wa 7 unaitwa sawa na jina la, akasema hata mimi mfalme nataka huo mwezi uongeze siku moja iwe 31.
lake
Ndio maana mwezi wa 7 na wa 8 zinafuatana na zote ziko na 31 31.
31.
Lakini hakuna miezi mingine ambayo inakaribiana iko na 31 31, hakuna. Hiyo mbili. Haya msomaji.
Naam.
Amri ilitoka kwa Kaisari aliyekuwa anaitwa Kaisari Augusto katika ufalme wa Roma, ili kwamba iandikwe orodha ya watu.
Augusto ya majina ya watu.
Na walikuwa wanaandikwa majina ili watozwe ushuru.
Ushuru.
Hata Yesu aliulizwa, Petro aliulizwa, kwani Bwana wenu huyu Yesu kwani hatoi ushuru? Maana katika serikali ya Roma watu walikuwa wanateswa nini? Wanatozwa nini?
Ushuru.
Sasa angalia 3:1 Luka hiyo hiyo. Kando na Kaisari aliyetawala katika serikali ya Roma, kulikuwa serikali ya Roma ilitawaliwa na vichwa viwili, yaani Kaisari na nani tena? Asoma.
Inasema mwaka wa 15 wa kutawala kwake Kaisari Tiberio.
Twende. Ndiyo. Kwa hiyo baada ya Kaisari Augusto kulinuka mfalme mwingine katika serikali ya Roma aliitwa Kaisari Tiberio ama Tiberius Caesar.
Tiberio.
Nipe habari.
Pontio Pilato
Wakati Pontio Pilato
alipokuwa liwali wa Uyahudi,
wa asante. Kwa hivyo gavana wa Uyahudi alikuwa anaitwa nani?
Pontio Pilato.
Pilato, Pontio Pilato. Endelea kusoma.
Na Herode mfalme wa Galilaya,
Na Herode. Asante. Na Herode alikuwa ni mfalme wa Galilaya. Kwa hivyo kulikuwa na Kaisari na kulikuwa na nani? Na Herode. Na Herode alitawala upande wa kikanisa. Kaisari alitawala Roma yote, lakini Herode alitawala upande wa nini? Upande na maeneo ya Yudea, Galilaya, upande wa kikanisa, mahali maeneo ya. Ndio maana wakati Yesu anazaliwa na anasemekana kwamba Yesu amezaliwa kuwa mfalme wa Uyahudi, Wapendwa, Herode na Yerusalemu yote walifanya nini? Walifadhaika. Hiyo ni Luka 2 kuanzia 1. Unajua ni kwa nini Herode anafadhaika? Maana anafikiria kwamba Yesu amekuja kama mfalme wa dunia kama yeye. Sasa unaona ni kama anamnyang'anya ufalme.
Ufalme.
Ndio maana mpaka Herode alitafuta kumwangamiza Yesu, hakumpata wakati ule, mpaka wakati ilipotimia wakati wake wa Yesu kutundikwa msalabani. Maana Yesu alikuwa amekuja kufa kwa ajili ya dhambi za kila mmoja wetu, lakini anafaa kufa katika wakati ambao unastahili.
Unastahili.
Sasa msomaji, kwamba Yesu alizaliwa akapata serikali ya Roma ikitawaliwa na Makaisari na Maherode na hata mangava na Mapilato.
Naam.
Haya msomaji, sasa serikali ya Roma ambayo Yesu alipata ikitawala inaitwa Roma ya kishenzi, yani Rome, pagan Rome, pagan Rome, pagan Rome, yani Roma ya kipagani kama mnataka tuiweke hivyo, lakini Kiswahili sanifu ni Roma ya kishenzi ndiyo iliyotawala katika ama wakati ambapo Yesu anazaliwa.
Naam. Rome.
Serikali ya Roma ikafanya mambo ya ajabu. Kwanza, watu wa kanisa waliokataa kwenda sawa na mapenzi ya Mungu, yaani Wayahudi. Unajua Wayahudi walikuwa ni kanisa la Mungu wakati ule. Msomaji, watu wengi wajajua kwamba Israeli ama Wayahudi walikuwa ni kanisa la Mungu, mpaka wakati ilifika mahali kikundi kimoja cha Wayahudi ama wengi wa Wayahudi wakakataa Yesu.
Naam.
Ndio Yesu ilipofika mwaka wa 34 AD waliacha kuhesabiwa kama taifa la nani? La Mungu. Maana walitimiza unabii wa Danieli 9 kuanzia mstari wake wa 25 mpaka 20 na ngapi? 27. Enda usome nyumbani. Unajua kuna unabii mwingi ambao hatuwezi kufundisha hapa, huo tutafundisha kanisani kwa wale ambao watakuja. Kuna mambo mengi hatutafundisha hapa, mengi kabisa. Nayo ukitaka kuelewa zaidi, njoo kanisani uelewe. Hata ile mihuri sita, mihuri saba ya Ufunuo 6 hatuwezi fundisha hapa, maana hata sasa hivi huwezi kuelewa kama utashindwa kuelewa hii. Njoo kanisani utaelewa zaidi. Msomaji, tuko wapi?
Naam. Tuko Luka 3:1.
Sasa nataka uende Mathayo 27. Mathayo 27. Mathayo 27, wale Wayahudi waliomkataa Yesu wakiongozwa na viongozi wa kidini waliitwa Mafarisayo, Masadukayo na wakuu wa makuhani. Na unajua kuna hatari kubwa ya viongozi wa dini wakiamua kukataa ukweli wa Biblia. Wako na hatari kubwa ya kupotosha hata washiriki. Hivyo ndivyo baadhi ya Wayahudi wengi walipotoshwa na viongozi wa kidini wakapotea mpaka wa leo.
Kweli.
Wayahudi walipotoshwa na viongozi wa kidini. Unajua Wayahudi wote, si Wayahudi wote walimkataa Yesu by the way. Unajua ni kwa nini? Si hata wanafunzi wa Yesu mitume walikuwa ni Wayahudi. Kina Petro walikuwa ni Wayahudi. Na walimkubali nani? Yesu. Na maandiko anasema kuna Wayahudi waliomwamini Yesu. Hiyo ni kitabu cha Yohana 8. Wacha tuseme tukithibitisha. Yohana 8:31. Maandiko anasema, usisome. Mimi nasoma kwa Biblia yangu. Mimi nimekuambia na Mathayo 27. Maandiko anasema ya kwamba Yesu akaambia baadhi ya Wayahudi waliomwamini, akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli, nanyi mtaifahamu nini kweli, na hiyo kweli itaweka huru.
Huru.
The truth shall set you free. Ukweli utakuweka huru, si uongo. Uongo huwezi kukuweka huru, utakuweka kwa dhambi. Sasa msemaji, sasa wale Wayahudi ambao hawakumwamini Yesu wakiongozwa na wakuu wa makuhani, Mafarisayo, wazee, nipe habari, kitabu cha Mathayo 27, wakashirikiana serikali ya Roma.
Naam.
Na ndio maana kuna hatari, hatari kubwa ya kanisa kuonekana ni kana kwamba linanyemelea kushikana na serikali na serikali.
Na serikali.
Ukiona kanisa lenu ni kama linaanza kupiga hatua la kushirikiana na serikali za dunia, ujue kuna mtihani unakuja mkubwa kwa watu wachache wa Mungu ambao watasimamia ukweli na wanaenda kuteswa na ushirikiano wa kanisa na serikali.
Ukweli. Na serikali.
Hakuna mahali popote watu wa kweli wa Mungu wameshirikiana na serikali za dunia. Niambie, ni nabii mgani ambaye alishirikiana na serikali za dunia? Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa na nini? Na Mfalme Herode. Mfalme Herode alikuwa ni nini? Si ni serikali hiyo?
Kabisa.
Hiyo ni serikali. Niambie, kina Yeremia walishirikiana na serikali? Hapana. Baada ya hiyo serikali zinawate.
Maana serikali za dunia zinakubali kutumika na shetani badala ya kukubali kutumika na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Na mimi naweza si wa serikali zote za dunia wakubali ushauri wa neno la Mungu na wakubali kutawaliwa na Mungu na kuongozwa na Mungu, si shetani. Msomaji, na hata viongozi wa dini naweza kuambia wakubali kuongozwa na Mungu, maana viongozi wa dini wakikataa sehemu moja hivi ya Biblia, nakwambia wanapiga hatua mbaya na hatua refu ya kufika mahali pa kutesa wale na kukasirikia wale ambao wanasimamia ukweli.
Naam. Ukweli.
Unajua watu wa kweli wa Mungu hawakasirikiangi mtu kwa sababu ya ukweli wa Biblia ama kwa sababu ya mafundisho. Umejua hivyo? Umesikia kina Petro amepeleka mtu kotini ama amepeleka mtu kwa serikali? Umesikia?
Hapana.
Hey. Umesikia Yesu akipeleka mtu kwa Herode, kwa Pilato?
Hapana. Hapana.
Waliowapeleka ni kina nani? Aya 27:1 Mathayo. Soma.
Inasema, na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote
Soma. Ilipokuwa asubuhi, hao ni viongozi wa kidini, wakuu wa makuhani wote,
na wazee wa watu wakafanya shauri juu ya Yesu,
hata wazee wa watu, maana kuna wazee wa kanisa, wakafanya shauri juu ya nini?
Ya Yesu wapate kumuua.
Nipe habari. Kwa hivyo alitaka kufanya nini?
Kumuua
Si Wayahudi wote walikuwa wanataka kumuua, pana, ni viongozi wa dini ndio wanashirikisha washiriki wao ili kumuua nani?
Yesu.
Na kumkataa Yesu. Nipe habari, walimua wao wenyewe ama walifanya nini? Somo sikie.
Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato
Ehe. Wapi? Pilato alikuwa ni gavana wa wapi?
aliyekuwa liwali.
Alikuwa ni liwali ama yani gavana. Gavana wa serikali gani? Ya Roma. Gavana wa serikali ya Roma. Kwa hivyo wapendwa, watu wa kanisa, viongozi wa kidini wakiamua kukataa neno la Mungu, wanapiga hatua ya kustaki wale ambao wanasema ukweli na wanasimamia ukweli.
Ukweli.
Ile ndio inafanyika. Sasa hebu angalia. Kwa hivyo serikali ya Roma ilihusika kumua nani? Yesu. Nani waliuza Yesu kwa serikali ya Roma?
Swali.
Ni viongozi wa kidini. Msomaji, kwa hiyo serikali ya Roma, ndiyo maana maandiko yanasema iko tofauti na serikali zile zingine.
Naam. Zingine.
Maana hii serikali ya Roma ili iingilie masuala ya Mungu inashirikishwa na watu wa kidini.
Wa kidini.
Watu wa kidini ndio wanashirikisha serikali ya Roma ili kutesa watu wa nani?
Wa Mungu.
Na wakaanza kutesa nani? Yesu.
Yesu Kristo.
Yesu. Msomaji, nipe kitabu.
Naam.
Kwa hivyo serikali ya Roma ikashirikishwa na watu wa dini na viongozi wa dini kutesa Yesu na kumua nani? Yesu. Hawakuachia pale. Kwa hivyo serikali ya Roma ilikuwa na tabia kutesa watu wa Mungu, lakini wakishirikishwa na watu wa dini na hasa viongozi.
Wa dini,
Kitabu cha Matendo ya Mitume 12. Si Yesu peke yake, na Yesu akasema wakati utafanyia mmoja wa hao wangu wadogo utakuwa unanifanyia nani?
Mimi.
Mimi. Yesu akasema. Kwa hivyo mtu wa Mungu wakati anateswa na mtu, wakati anateswa na mtu, wakati unamtesa, unayemtesa ni Yesu, si nani? Si huyo mtu. Wakati unatesa mtu wa Mungu, unayemtesa ni Yesu. Ndio maana wakati Paulo alikuwa anaenda wapi?
Kweli.
Alikuwa anaenda kutesa kule Damascus. Alikuwa ameomba mpaka ruhusa, akapewa mpaka barua aende akatese kanisa.
Kanisa.
Yesu alimtokea na nuru kubwa mpaka akaanguka chini. Akamuuliza, kwa nini unanitesa? Akamuuliza, ni nani wewe Bwana? Akamwambia, ni mimi Yesu. Yesu akamwambia, ni mimi ye?
Ni mimi Yesu.
Akaongea naye kutoka mbinguni akamwambia, vile unafanyia hao ni mimi unanitesa. Sasa msomaji, 12:1 kitabu cha Matendo ya Mitume, soma.
Naam. Kinasema, panapo majira yale yale Herode
Inasema Herode, hiyo ni baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni. Sasa wanafunzi wa Yesu wamebaki duniani. Sasa Herode akafanya nini? Nipe habari.
mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Akaamua kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa nini?
Wa kanisa.
Watu wa kanisa. Nipe habari.
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana.
Akaamua kwanza Yakobo mwanafunzi wa Yesu, ndugu yake nani? Yohana.
Yohana.
Kumbuka Yohana waliitwa wakiwa wawili, Yohana na Yakobo, na walikuwa watoto wa Zebedayo. Mama yao aliitwa Martha. Aliyemwendea Yesu akamwambia, kubali Hao watoto wangu wawili, mmoja aketi mkono wa kuume, mwingine mkono wa kushoto.
Wa kushoto.
Najua najaribu kukumbusha Biblia kidogo. Haya, endelea kusoma.
Kwa upanga. Na akiona ya kuwa
Alipomuua kwa upanga, alipoona ya kuwa
imewapendeza Wayahudi, Wayahudi,
ati ilipendeza kina nani? Lakini kumbuke Yakobo alikuwa nini? Myahudi.
Myahudi,
Lakini hapa kuna Wayahudi wanaomkataa Yesu, walipopendezwa na vile nani amefanyiwa
Yakobo.
Yakobo. Kwa hiyo ukiona unapendezwa ya kwamba watu fulani waangamizwe ama wafai kuwa ama wastahili, ujue wewe shetani amekuingia. Soma usikie.
Akaendelea akamshika na Petro,
Akaendelea mbele akamshika na nani?
na Petro
Na Petro, akamtia gerezani. Achia pale. Petro pia akashikwa akawekwa gereza.
gerezani.
Wayahudi walipendezwa na hiyo, maana watu wa dini. Sasa angalia. Kwa hivyo watu wa dini ni hatari wakati wanakataa maandiko.
Maandiko.
Ni hatari. Usifikirie kuna kitu kingine. Wale viongozi wa kidini, Mafarisayo, Masadukayo na wale wakuu wa makuhani, usifikirie kuna kitu kingine walikuwa wanakataa. Ni maandiko ndio walikataa, maana maandiko yote ya Agano Jipya yalimlenga nani? Yesu, na alitabiri Yesu kuja kama Masihi. Kwa hivyo walikuwa wanajaribu kuangalia, wanaona hai, hata ingawa unabii unasema Masihi atakuja na hizi ndio tabia zake na hii ndio muonekano wake, wao wakakataa kumuona Yesu kama Masihi, wakamuona kama mtoto wa Mariamu.
Masi
Sijui walifikiria Yesu atatoka mbinguni ashuke, wamuone ndio Masihi ameshuka kutoka mbinguni. Sijui walikuwa wanafikiria nini. Wakasema kwamba maandiko yote yanasema, tazama bikira atachukua bikira atachukua mimba.
mimba
Kwa hivyo utabiri wote wa Yesu ulionekana katika maandiko ukitimia, na Yesu alikuwa ametabiriwa katika Agano la Kale na ilitabiri habari zake Yesu, na mpaka Yohana Mbatizaji akaja kama forana wa Yesu, yaani akaja na akaanza kuonyesha kwa kweli huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu, huyu Yesu huyu mnamkataa huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu anayechukua dhambi za ulimwengu. Na wakakataa kuamini hata ingawa waliletewa thibitisho nyingi. Mpaka hata Yesu akibatizwa wanaona Roho wa Mungu anashuka kutoka mbinguni kama ua anatulia juu yake Yesu, na wako hapo wanasikia na wanaona. Tena wanasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa na.
naye
Wanaona unabii wote kabisa ukitimia, mpaka sauti inatoka mbinguni kuwathibitishia, lakini bado wanakataa. Ndivyo ilivyo hata wa leo, unabii wa Biblia unapotimia watu hawataona, hawataona kabisa, hawataona. Wengi hawataona, si wengi wataona, wale ambao wataona ni wachache.
Wachache.
Si nitakuja kufundisha vile alama ya mnyama inakuja, na si watu wengi wataona hiyo. Hakuja kuonyesha vile dunia, historia dunia hii inaenda kufungwa na vile alama mnyama inaenda kulazimi, the mark of the beast, na mnyama ni nani nitakuonyesha, lakini tutakapoonyesha kwa Biblia watu wengi hawataamini, maana watu wengi ni wale huwa hawaamini Biblia, na shetani ndiye anafumbasa watu akili zao wasiamini Biblia.
Kulazimisha Biblia
Sasa msomaji, tuko serikali ya Roma tu. Roma sasa imetesa watu wa Mungu mpaka Yesu. Sasa wacha tupige hatua nyingine. Baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, wanafunzi wa Yesu wameanza kuuawa, ikiendelea hivyo, lakini mnyama akasemekana ako na pembe ngapi?
10
10. Serikali ya Roma ilianza kutawala mwaka 160 na hiyo ni Roma ya kishenzi.
8.
Ilipofika mwaka wa 476 kukaenda aje? Danieli 7 nipe 24. Danieli 7:24. Soma msomaji.
Danieli 7:24.
Pembe 10 ni pia sawasawa na zile vidole 10 za sanamu ya Danieli ngapi? 2. Hasa msikie.
Basi inasema, na habari za zile pembe 10
Inasema habari za pembe hizi 10
katika ufalme huo
katika ufalme mmoja wa Roma.
wataondoka wafalme 10
Kwa hivyo ilipofika mwaka wa 476 baada ya Yesu, ufalme wa Roma ulikuwa ungawanyike mara ngapi? Mara 10. Sawa sawa na pembe ngapi?
10
10. Serikali ya Roma ikagawanyika mara 10. Hizo sehemu 10 ndio hizi, hii ndio map. Kwa kweli unabii ukatimia kabisa, pembe 10, mataifa ngapi?
10
10. Ya serikali gani? Ya Roma.
ya Rumi.
Ikagawanyika sehemu 10. Hizo sehemu 10 ndio hizi. Wacha, hizi ndio sehemu 10. Pembe ya kwanza ama sehemu ya kwanza hiyo serikali ya Roma iliitwa Lombards kitambo. Ya pili iliitwa Almani, ya tatu iliitwa France, ya nne ni Suevi, ya tano ni Visigoth, ndio hii Visigoth. Hiyo ni ya tano. Ya sita ni Anglo-Saxon, Ya saba ni Burgundian, ya nane ni Vandals, ya tisa ni Heruli na ya 10 ni Ostrogothi. Mataifa 10 ya Roma ndio pembe 10 hizo, si umeziona?
Kweli.
Lakini kuna majina rahisi ambayo tunayajua leo. Hii ni majina ya kitambo, eh? Ndio yalijulikana hivyo.
Na
Ya leo rahisi ndio haya. Ile inaitwa France pale, hii ambayo inaitwa France, ndio hii inaitwa Ufaransa. France ama Ufaransa Kiswahili. Kwa hivyo wewe unaweza soma hizi ziko ndani, mimi nakusomea hizi. Ya kwanza ni Ufaransa ama France, ya pili ni Italy ama Italiano, ya tatu ni Spain ama Hispania, ya nne ni Portugal ama Ureno, ya tano ni German ama Ujerumani, ya sita ni Switzerland ama Uswizi, ya saba ni England ama Uingereza, ya nane ni Heruli ama Heruli, ya tisa ni Vandals wa Vandoli, na ya 10 ni Ostrogoths ama wa Ostrogothi. Mataifa 10 ya nini? Ya Roma.
Roma.
10 ndio hayo. Na hii serikali ya Roma ilikuwa ivunje dunia yote vipande vipande na kuikanya. Ni kweli walifanya hivyo? Ndio, si walianza kule Roma kwanza kuonyesha Roma sehemu ngapi? 10. Leo tunaijua kwa jina European Union ama muungano wa Europa, ndio hii muungano wa Europa.
Wa Europa.
Lakini leo kuna mataifa matatu hatuyasikii. Mangapi? Heruli, Vandals na lakini haya saba kwenda juu si tunayajua na yako duniani hata waleo, lakini ya matatu hayako.
Ostrogoth. Kabisa.
Kwa nini? Maana tuliona pembe mdogo aling'oa mataa yakabaki ngapi?
Matatu. 7.
Naye akakuwa ngapi?
8.
Wanane. Ndio maana utaona gari ya UN, United Nations imechorwa, utaona gari zingine zimechorwa UN alafu inaandikwa G7 stroke G8. Umeiona gari imeandikwa hivyo? Hata shuleni si tumesoma the greatest seven, mataifa saba makubwa duniani. Ndio haya. Ndio haya. Zinaitwa developed countries. Sasa wacha kwanza nieleze kitu kisha nimalize. Maandiko yametuambia ya kwamba serikali ya Roma ilikuwa ikanyange dunia yote na kuivunja vipande vipande ili kutawala. Na ni kweli ilifanya hivyo. Kitu ni jambo ambalo linaitwa divide and rule, ngawanyisha na utawala.
Na utawali.
Hii ndio serikali ya Roma, hivyo ndio ilifanya serikali ya Roma. Kumbuka serikali ya Roma kwanza ilianza na miguu mingapi? Miwili. Miguu miwili, mguu mmoja unasimamia Eastern Rome, mguu mwingine unasimamia Western Rome.
Rome.
Eastern Rome, Western Rome, Roma ya mashariki na Roma ya magharibi.
Rome.
Kwani kulitokeaje kuwa na Roma ya magharibi na Roma mashariki? Kuna mfalme mmoja katika serikali ya Roma aliitwa Constantino Max ama Constantine. Sasa Constantine alihamisha makao yake, akatoa Roma ya magharibi, makao yake makuu, capital city, akapeleka Roma ya nini? Ya mashariki. Na hapa Roma ya magharibi akasema huko nimeacha, ningependa bishop wa Rome atawale huko. Yaani kiongozi wa kanisa bishop akubaliwe kutawala masuala ya serikali.
Ya serikali
Kwa hivyo alitakiwa aanze kuunganisha serikali na kanisa, ambalo ni jambo hatari sana kabisa sana.
na kanisa sana
Sasa alipoama akatoa capital city, akatoa Roma ya magharibi akapeleka Roma ya mashariki. Kule mashariki alienda kaweka capital yake city ama makao makuu yake kule, na akaita huko Constantinople, sawa na jina
lake.
lake, sawa na jina lake ikaitwa Constantinople. Mimi nakupea historia ya Biblia. Yaani Biblia iko na kila kitu, historia ya dunia iko kwa Biblia. Mpaka sasa hivi vile tunasumbuliwa na corona kwa Biblia tu. Nitakuonyesha tunapoendelea. Sasa baadaye ndio alipopeleka makao yake kule Roma Mashariki, akafikiria akifanya hivyo ndio atatia ufalme wake nguvu. His kingdom will be strengthened by doing that. Lakini ufalme wake baada ya kupata nguvu ukagawanyika mara ngapi? Mara 10. Lakini baadaye wakaamua kutawala dunia nzima kwa kuikanyaga na kuivunja vunja. Walivunja dunia nzima kwa njia gani? Si walienda Marekani, wakang'onyesha Marekani sehemu mbili, North America, South America. Wakakuja Kenya, si Kenya, Afrika. Hakukuwa na sehemu inaitwa Kenya. Wakakuja Afrika, wakaonyesha sehemu ya Afrika vipande vipande. Unajua walifanya nini? Walienda mkutano mkubwa kule German, Ujerumani, eh? German iko na capital city yake inaitwa Berlin, Berlin. Wakafanya mkutano mkubwa unaitwa Berlin Conference.
Conference.
Berlin Conference wakafanya kitu kinaitwa Scramble and Partition of what? Africa. Wakaonyesha Afrika sehemu moja ikaitwa Kenya, ikatawaliwa na sehemu moja ya Roma inaitwa
Sehemu. England.
Uingereza. Si Waingereza walitawala Kenya kutoka London, Queen Elizabeth.
Kweli. Kweli.
Tunamkumbuka. Siulize hawa mbabu wa kitambo kabisa ambao walikuwa wanatobolewa masikio, wanawekwa uzi, wanapigwa. Wanapigwa kama ng'ombe. Angalia. Sasa ndio maana hapa Kenya hata kulipigana vita kubwa zinaitwa Mau Mau War. Wakitaka Kenya tupewe uhuru, lakini uhuru huo ulipeana kwa njia ya mkataba.
Uhuru.
Yaani walisaini policy, yaani mkataba uliwekwa sahihi ili kwamba Kenya ikubalike iwe na uhuru. Mkataba huu ni kuonyesha kwamba yani Kenya itakubaliwa ijitawale kivyake kabisa? Hapana. Ijakubalika ijitawale kivyake kabisa. Kuna mambo ambayo itakuwa inatoka juu, ikisemekana hapa Kenya, Kenya wanakubali na wanafanya nini? Wanatii. Tuko pamoja watu wa Mungu?
Kabisa.
Mpaka wa leo. Na ukitaka kuelewa Roma ndiyo inatawala dunia mpaka wa leo. Nataka uniambie kwa nini wakati rais wetu ambaye tunamheshimu leo na naibu wake ambaye tunamheshimu pia, wakati walipelekwa Hague ilisemekanaje? Wabunge aliketi chini katika bunge akasema, we want to withdraw ourselves from Rome statutes. Tunataka kujiondoe katika mkataba wa Kiroma, yaani kutoka katika sheria za Kirumi.
Wa Kiroma,
Maana yake sheria zenye kutawala dunia yote ni za Kirumi, na hata mahakama kuu ya dunia imejengwa na sheria za Kirumi.
Za Kirumi.
Inaitwa ICC, International Criminal Court. Jirani zetu hapa Tanzania waliunganisha Tanganyika, kisiwa cha pale Tanganyika na Tanganyika ambayo ilikuwa ni nchi kavu, alafu akaenda kanchi kadogo kalikuwa na kamezungukwa na maji inaitwa Zanzibar. Wakaunganisha Zanzibar na Tanganyika ikaitwa nchi moja Tanzania.
Tanzania.
Na kwa sababu hiyo ikatawaliwa na mataifa mawili ya Roma. Gani na gani? Ujerumani na Ufaransa. German and
France.
Historia ya dunia iko wazi tu kwa Biblia. Sasa msomaji, sasa nataka kuingia pembe mdogo ni nani?
Naam.
Maana pembe mdogo ndiye anang'oa mataifa matatu, anaingia kutawala dunia na anasapotiwa na mataifa saba, anainuka duniani anatawala dunia.
Kweli.
Hiyo ndio nataka niangalie kwa ufupi kisha nimalize. Alafu kama uko na swali utaniuliza swali. Msomaji, sasa pembe mdogo ni nani kwa haraka tu?
Naam.
Pembe mdogo. Maana pembe, Danieli 7:24 soma.
Inasema, na habari za zile pembe 10
Inasema habari za hizi pembe 10 ambazo tumeziona katika ufalme mmoja wa Roma,
katika ufalme huo, wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hayo,
nipe habari. Na baada ya wafalme 10 ataondoka ufalme mwingine baada ya hao,
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashuhudia wafalme watatu, kisha wafalme watatu.
nipe habari, atawashusha, atashusha wafalme watatu. Wa kwanza kushushwa ni Heruli mwaka wa 493 AD. Wa pili kushushwa ilikuwa ni Vandals mwaka wa 534 AD, na ya tatu kushushwa ilikuwa ni Ostrogoth mwaka wa 538 AD.
Ostrogoth
Katika mwaka wa Bwana ndio serikali ya pembe mdogo ikaanza kutawala rasmi. Kwa hivyo serikali ya pembe mdogo ilianza kutawala rasmi mwaka wa 530 na nini?
38.
38. Nataka hii uweke kwa akili, maana nitakuja kuonyesha nikifundisha Ufunuo 13. Sasa msomaji, ingia kwa Biblia tuone pembe mdogo ni nani.
Naam.
Kwanza nipe Danieli 7:8. Soma hiyo usikie.
7:8 Danieli
Sasa saa hii maana watu wameelewa historia. Tunataka kuelewa sasa pembe mdogo ni nani, alafu nimalize.
inasema, nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Soma. Nipe habari. Nayo ndiyo Tumeona zilizong'olewa ni hizi tatu, Heruli, Vandals na Ostrogoth.
Ostrogoth.
Sasa zilizosalia si ndio hizi saba. Moja ambayo ilisalia ni Italy, ya pili ni German, ya tatu ni France, ya nne ni Portugal, ya tano ni Spain, ya sita ni Switzerland na ya saba ni England. Mataifa saba ndio hayo. Sasa malizia tuelewe pembe mdogo, soma.
Zikang'olewa kabisa.
Twende.
Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
kama Nipe habari. Kwa hivyo huyu pembe mdogo alipong'oa pembe tatu zikabaki saba, naye akawa wanane. Maandiko anasema hii pembe ndogo inanena maneno makuu.
Kabisa.
Ati ako na kinywa cha kunena maneno ya aina gani?
makuu
13 kitabu cha Ufunuo mstari wa 5. Ufunuo 13 mstari wa 5. Maneno makuu ya makufuru kwa njia gani? Ili tumuelewe. Tukishamuelewa sasa tunaweza enda nyumbani. Tukishamuelewa tunaweza enda nyumbani sasa. Soma.
Inasema, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
Twende. ya Kwa hivyo pembe mdogo alipoinuka duniani aliamua kunena maneno makuu ya nini?
Ya makufuru.
Tulia. Kwani swali, kukufuru ni kufanya nini?
Swali.
Yohana 10:33. Usome usikie. Biblia inajieleza. Mimi nashukuru sana neno la Mungu. Linajieleza. Haitaki uweke mawazo ndani yake. Ndio maana Yesu alisema usiongeze na usipunguze.
Usipunguze.
Usije ukasoma pembe mdogo aanze kusema hapana, hii pembe ni ile ambayo iko na huko China. Hapana. Tunauliza Biblia. Hii pembe ndogo inanena, iko na kichwa cha kunena maneno makuu ya
makufuru.
Kukufuru ni kufanya nini?
Swali.
Yohana 10:33 soma.
Wayahudi wakamjibu.
Wayahudi wakamjibu Yesu,
kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru.
Ati nini?
Kwa kukufuru.
Ndio.
Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu,
mwanadamu wa kawaida kama mimi na wewe,
wajifanya mwenyewe u Mungu.
Kwa hiyo hii ni serikali inaponena inajifanya kuwa nani?
Mungu.
Tulia. Hii ni serikali inaponena iko na kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Na kukufuru ni mwanadamu kujifanya Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo hii ni serikali ya mwanadamu na ni serikali inadai ama inanena kwa kusudi la kujifanya Ni serikali ya mwanadamu na wanadamu wananena ili kujifanya Mungu.
maneno Mungu.
Kwani Mungu ako na tabia gani? Mungu tutamjuaje? Ufunuo 15 nipe ile. Ufunuo 15 nipe mstari wa msomaji. Changamka, muda ndio huu.
Inasema, ni nani asiyekucha e Bwana na kulitukuza jina lako?
Kwa nini?
Kwa kuwa wewe peke yako u mtukufu, u mtakatifu.
Barikiwa. Ati Mungu peke yake, maandiko anasema ni Sasa kwa sababu Mungu ni mtakatifu, tutamjuaje kwamba ni mtakatifu?
mtakatifu.
Maandiko anasema anaitwaje kwa sababu ya utakatifu wake? Yohana 17 nipe moja kisha usome 11.
Akaja mmoja
Yohana 17. Si Ufunuo, Yohana 17, barikiwa.
Asante.
Usijali. 17 soma moja tusikie. Alafu tusome 11.
Yohana 17:1.
Twende.
Maneno hayo aliyasema Yesu.
Ndiyo.
Akainua macho yake kuelekea mbinguni.
Kwa hivyo Yesu alielekeza macho yake wapi?
Mbinguni.
Hakuelekeza Roma. Alielekeza wapi?
Mbinguni.
Nipe habari.
Akasema, Baba.
aje? Ati nini?
Saa ime.
Ngoja, ati nani?
Baba.
Ati nani?
Baba.
Ati nani?
Baba.
Kwa hivyo mbinguni kuna nani?
Baba.
17:11.
Inasema, Wala mimi simo tena ulimwenguni.
soma. Yesu akasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
Nipe habari.
Baba Mtakatifu.
Ati nini?
Baba Mtakatifu.
Ati nini?
Baba Mtakatifu.
Kwa hiyo mbinguni kuna nani?
Baba Mtakatifu.
Ati kuna nani?
Baba Mtakatifu.
Anaitwa Holy Father. Holy Father, Baba Mtakatifu. Sasa mtasema ati hatujafunua ni serikali. Mtasema tumeweka mawazo yetu kwa Biblia. Nataka tuseme ni nani, na Biblia ishasema ni Baba Mtakatifu amejiita kama Mungu. Anapoongea anasema Mungu wa mbinguni akiitwa Baba Mtakatifu, hata mimi nitaitwa aje?
Baba Mtakatifu.
Nani alimpatia hiyo jina?
Swali.
Nani alimpatia? Hebu soma 40:11 Isaia. Anaitwa Baba Mtakatifu, Baba Mutheru, Asa Mutheru, Baba Mukembu, Tato Muchenu, Wolmaler. Niambie Kimasai. Na nikishikia hapa nitashika milele. Asoma. Yes, niambie Kimasai. Fafa
Papa Sinati.
Oh, Papa Sinati.
Papa Sinyati.
Oh, Papa Sinyati. Asante. Papa Sinyati. Sinyati. Hatari sana. Ubarikiwe. Sasa angalia, anaitwa Papa Mutheru, Asa Mutheu, Tato Muchenu. Tato Muchenu.
Papa Sinati.
Papa Sinati.
Yes.
Haya, barikiwa. Nipe habari.
Ngapi?
40:11, kitabu ni kile cha Isaya, eh? Nimekosea ama vipi? Kunaendaje? Hebu nipe 48:11. Natumai hiyo ndio nzuri. 48:11, kitabu ni cha Isaya. Changamka. Nani kampa hiyo jina? Nani kampatia hiyo jina? Alipewa jina na nani? Asoma nisikie.
Kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya.
Ehe. Nipe habari. Twende.
Je, litiwe unajisi jina langu?
Mungu anauliza, je, litiwe unajisi jina langu?
Wala sitampa mwingine utukufu wangu.
Ehe. Huyu alipewa na nani hiyo jina? Kama Mungu amesema hawezi kumpatia mwingine. Huyu alipewa na nani jina la Baba wa mbinguni?
Swali.
Ndio swali tunafaa kujiuliza, nani kampatia hiyo jina? Na Mungu wa mbinguni amesema hawezi kumpatia mwingine jina lake na utukufu wake, hawezi. Huyu aliitwa na nani huyu? Sivyo peke yake, kukufuru mara ya pili, Marko 2:7. Marko 2:7. Changamka msomaji. Kukufuru mara ya pili, Marko 2:7. Alafu unajua tunaweza endelea kutoka hapo kesho, lakini hebu nisomee hiyo kwanza. Alafu nataka nichezeshe video moja, utaniruhusu? Video moja tu. Nataka hao watu washike kitu. Waelewe kitu jioni ya leo. Asoma nisikie.
2:7 Marko. Mbona huyu anasema hivi?
Ana nipe habari.
Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu?
Twende. Ndiye. Kwa hivyo nani anaweza kusamehe dhambi?
Mungu.
Na hao wanajidai kusamehe nini?
Dhambi.
Wanadamu wanaenda wanapiga magoti, wanaomba msamaha dhambi kwa wanadamu na Mungu peke yake ndiye anafaa kusamehe dhambi.
Wenzao. Kweli.
Sasa tutaanza kusema ati hao watu wameanza kuingilia watu. Sasa tutaingilia nani? Tunasoma Biblia. Mnataka tuachane na hiyo pembe mdogo tuseme hatufai kuisoma? Hapana, tutasoma vile imeandikwa na tutaruhusu Biblia injele. Kwa hivyo hakuna system nyingine ya kiibada duniani ambao wanadai mwanadamu kuitwa kama Mungu isipokuwa hii.
Ijieleze kama Mungu,
Na hakuna system nyingine duniani ambao wanakufuru wanadai kusamehe dhambi kama nani?
kama
Kama Mungu, isipokuwa hii. Sijui ingine, mimi ndio najua, na hata mimi nilikuwa huku. Wakati sikuwa najua ukweli nilikuwa huku. Nilikuwa huku. Sasa angalia. Sasa kuna kitu ambacho ni hatari alifanya, hii serikali ilifanya, inahusiana mambo ya ibada ya kukataa amri ya ngapi?
yani
Ya nne. Maana amri za Mungu za kwanza nne zina uhusiano kati ya sisi na Mungu wa mbinguni, na hizo amri nne zinahusiana na ibada.
ibada
Amri ya tatu, ukitaja jina la Mungu bure na huku umekataa neno lake, una ibada yako ni ya bure. Kwa hivyo inaingiliana na ibada. Shetani najua amekuingiza kwa vita za kwamba unaabudu bure.
Bure.
Amri ya pili, watu wakichonga sanamu, watu wamekataa ibada ya Mungu ili wainamie sanamu.
Sanamu.
Ukienda amri ya kwanza, ukiamua kuabudu mwanadamu ama kitu kingine isipokuwa Mungu wa mbinguni, umekataa amri ya kwanza. Mungu anajua, shetani anajua hiyo ni mambo ya ibada tu. Sasa wacha nionyeshe kitu kisha nimalize. Kwanza alifanya nini? Danieli 7:25. Danieli 7:25 ninapoenda kumaliza, alafu kuna mtu ako na swali? Kuna mtu ako na swali? Hii ni mambo iko kwa Biblia tu, yaani Mungu ameweka historia yote ya Biblia, yaani ya dunia hii katika Biblia. Asoma nisiusikie.
7:25 Danieli.
Twende.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
Aliye akaamua kunena kinyume cha Mungu. Mungu wa mbinguni akiitwa Baba Mtakatifu, anasema hata mimi ni Baba Mtakatifu. Mungu wa mbinguni akisamehe dhambi, anasema hata sisi tunaweza samehe nini?
Dhambi.
Nipe habari.
Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu.
Aliye Na ndio maana kipindi cha zama za giza, Dark Ages, enda uangalie historia hiyo kwa Google. Enda Google uangalie, ama utafute vitabu vya historia, uulize historia ya Dark Ages, kipindi cha Zama za wakati Biblia ilikuwa imekanyagiwa chini, maana Biblia ndio nuru ya dunia.
Za giza ya dunia.
Angalia, watu wa Mungu waliuawa mamilioni ya watu na system hii. Milioni 50. Hata Papa Paulo wa pili mwaka wa 2002 alienda dunia nzima, hata alikuja Kenya, si alikuja? Alisema ya kwamba ati kanisa hili ama system hii isamehewe, maana waliua mamilioni ya watu wengi kipindi cha zama za giza, na wakasema hii system isamehewe.
Za giza.
Kwa hiyo historia haiwezi kuondoka, hata wao wenyewe wanaijua hiyo historia. Wakaamua kutesa watu wa Mungu. Endelea kusoma usikie.
Naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Na kutulia. Niwaulize, ukiangalia saa hivi, angalia saba, unaona saba tunasema ni saa ngapi?
Saa 1,
Na ukiangalia nane unasema ni saa ngapi?
saa 2,
Ukiangalia tisa unasema ni saa ngapi?
saa 3,
Ukiangalia 10 unasema ni saa ngapi?
saa 4,
Hebu niwaulize swali, ukichukua saba utoe moja, ukichukua nane utoe mbili, tisa utoe tatu, 10 utoe nne.
6, 6, 6, 6.
Yaani shetani anadili na sita kama hujajua. Si hivyo peke yake, wale ambao wanaangalia saa, wanaangalia saba, wanasema ni saa moja. Si ukiangalia saba unasema 7 o'clock. Umeijua ya kwamba jina o'clock inaandikwa O apostrophe clock, inamaanisha contrary na kile ambacho unasoma, yani opposite clock. Na tumesoma sana lakini hatujaijua hiyo, hatujaijua. Yaani Waroma hawa Roma, hii ni Roma ingine. Hatua ya kwanza ya Roma ni ya kishenzi, sasa imeingia Roma ya kipapa ambaye kama mwanadamu anaitwa Baba Mtakatifu. Hebu angalia, wamefanya watu wafikirie, na ikaletwa katika masomo ya shule na tukakubaliana nayo, maana inafundishwa shuleni. Ukiandika vibaya utakosea mtihani.
Mtihani.
Unaangalia saba unaambiwa ni saa moja. Saba inaweza kuwa moja, nane inaweza kuwa mbili.
Hapana. Hapana.
Hapana. Kwa hivyo shetani anajaribu kufanya kile ambacho ni moja anakifanya ndio saba, na kile ambacho ni saba ndio moja,
Ndio moja.
mpaka wa leo. Na hata siku, watu wengi wanafikiria siku ya kwanza ya juma ndio siku ya saba, na siku ya saba ndio siku ya kwanza. Hamjanielewa?
Kweli.
Hamjanielewa kabisa? Hamjanielewa? Hivyo ndio shetani amefanya. Ameamua kubadilisha majira na sheria.
Na sheria.
Wacha tuangalie sheria gani ilibadilisha ili nimalize. Sheria gani? Ezekieli 22:26. Ezekieli anatuambia ni sheria gani waliamua kukataa na kuibadilisha. Walibadilisha gani? Alafu tusikie video wao wenyewe wakijisemea, alafu nimalizie hapo. Soma
27 ngapi?
22:26, msomaji, kitabu cha Ezekieli 22:26 Ezekiel.
22:26.
Wanajibia kusamehe dhambi. Haya.
Kinasema makuhani wake
Inasema makuhani wake
wameihalifu sheria yangu.
wameamua. Makuhani si ni mapadre?
Kweli.
Makuhani ni mapadre. Makuhani adhembi. Wakamba tunasema adhembi. Wameru tunasema mudhinchiri, mudhinchiri ngai, mudhinchiri. Angalia makuhani, sijui mnawaita aje Kimasai. Hiyo. Angalia makuhani wake wameihalifu sheria yangu. Nipe habari.
Wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu.
Na unajua sheria ya Mungu ni takatifu. Soma usikie.
Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakufundisha
Ndiyo. Nipe habari. Hawakuwafundisha watu kupambanua
vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
na watu wengi mpaka leo hawafundishwi. Soma usikie.
Nao wamefumba macho yao, wamefumba macho yao,
Ati nini? Kwa sababu wajafundishwa vile sheria ya Mungu ilibadilishwa. Maandiko yanasema watu wamefumbwa
macho yao.
Mtu akifumbwa macho si anatembea kama nini?
Kipofu.
Na Yesu akasema kipofu hawezi kuongoza kipofu mwenzake, na kipofu akiongoza kipofu mwenzake, wote wawili watatumbukia shimoni. Soma usikie.
Wasiziangalie sabato zangu.
Kumbe ukifika mambo ya Sabato wanavaa miwani ya nini? Ya mbao, wasione Sabato.
Ya choo.
Oh, nimeanza kujua. Ndio, angalia, angalia, wanasema the Pope can modify divine Wanasema ati papa anaweza badilisha sheria takatifu ya Mungu. Amepewa mamlaka hayo na nani?
Swali.
Ni Biblia gani alisoma ikampea hiyo mamlaka? Gani? Wameandika Propta Bibliotheca Papa at 2. Ndio maana akaenda amri ya pili wakapiga marufuku wakasema hatuitaki, ili wachonge nini? Si ndio hizi wanachonga?
Sana.
Wanaweka kila mahali. Ukienda huko, ukienda kule Vatican utapata ni kama museum. Angalia, wamejeza sanamu kila mahali. Kwa nini? Wamekataa amri ya pili ya nani? Ili wachonge nini? Na washiriki hawana habari, wanafikiria ni mambo ya kawaida. Angalia, hawajui, si kupenda kwao, hawajui. Na mimi siwezi kulaumu mtu, hata mimi nilikuwa huko na sikuwa najua mpaka wakati nilisoma ukweli nikajua.
Ukajua.
Hata wewe Mungu amekupatia nafasi usikie ukweli leo.
Kweli.
Amri ya pili wakakataa, lakini amri ya nne wakaibadilisha. Hii walipiga marufuku, lakini ya nne
Wakaibadilisha.
wakabadilisha. Hii ya sanamu ya Sabato wakabadilisha, wakatoa wapi wakapeleka wapi?
Swali.
Ndio yao watu waambie. Hapo ndio namalizia mimi.
I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy. The Catholic Church says, no, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week. And lo, the entire civilized world bows down in reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church. T. Enright, CSSR, in a lecture at Hartford, Kansas, February 18th, 1804. Catholic Church for the existence of Protestant, by virtue of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. The Catholic Mirror, September 23rd, 1893. Question, which is the Sabbath day? Answer, Saturday is the Sabbath day. Question, why do we observe Sunday instead of Saturday? Answer, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Peter Geiermann, The Convert's Catechism of Catholic Doctrine, 2nd edition, 1910, page 50.
Kwa sababu ni refu, ukitaka nikuwekee kwa simu yako ukasikize nyumbani, nitakuwekea. Iko hapa kwa laptop tu. Hakuna mahali imeenda. Kwa sababu ni refu, ni refu maana si ati anaongea peke yake. Ilikuwa ni mkutano mkubwa umeitwa wa maraisi, yani viongozi wa kiserikali na hata viongozi wa kidini. Wakaulizana, tunataka tuambiwe ibada ya Jumapili ilitoka wapi? Huyu akakuja na proof zote, ibada ya Jumapili nani walianzisha? Ni wao, kanisa la Roma, kanisa Catholic. Wakasema hao, si amesema mwenyewe, akasema wacha nitafsiri Kiswahili kwa yule mama ambaye na mzee ambaye haelewi. Wamesema hivi, mara kwa mara nimepeana $1,000 kwa mtu yeyote atakayenionyesha kutoka kwa Biblia na Biblia peke yake ya kwamba nafaa kutunza Jumapili. Alafu akaendelea kusema hakuna sheria kama hiyo katika nini? Katika Biblia. Ni sheria ya kanisa Katoliki peke yake.
Peke yake.
Kwa hivyo wao wanakubali. Wanauliza Sabato siku gani? Wanasema Sabato ni Jumamosi. Saturday is the Sabbath. Alafu anasema kwa nini tunatunza Jumapili siku ya kwanza ya juma badala ya Sabato ya siku ya saba ya Jumamosi? Wanasema tunatunza Jumapili badala ya Jumamosi, Sabato ya Mungu, kwa sababu kanisa Katoliki katika mkutano mkubwa wa Laodikia mwaka wa 336 walibadilisha Sabato ya Mungu, wakatoa Jumamosi wakapeleka Jumapili.
Jumapili.
Ukienda kwa Wakikuyu wako na kitabu cha nyimbo, nyimbo zinaitwa nyimbo cia kiroho. Wanasema wanaimba wimbo musemanio wa Setani na ndwake nimasemanitie muciĩ munene meciria ũrĩa meku nina kanitha makĩtwo mawatho na kũhĩtũkia andũ.
Mungikuyu ako hapa anajua, Mumeru ako hapa anajua hiyo wimbo Mumeru. Sasa kwa hiyo shetani aliweka mkutano mkubwa na akatumia hawa kubadilisha sabato ya Mungu, wakatoa Jumamosi wakapeleka Jumapili, na watu wengi wanaenda kanisani Jumapili.
Jumapili.
Hana hata andiko moja ya kumwambia enda kanisani Jumapili. Na kama iko, si tuko hapa? Hana. Tuko hapa, hakuna mahali tunaenda. Hata kesho tuko hapa. Tuko hapa hii wiki yote. Tuko hapa, hakuna mahali tunaenda. Si tunakwambia leta fungu tafadhali. Tuko hapa. Leta. Zawadi iko, zawadi iko. Hata mimi naweza kuwa mhubiri wenu. Nikileta hii andiko. Hii laptop projector ni zenu na nakuja huko na kuwa mhubiri wenu. Sasa unaona hii Biblia hii. Hebu imulike kidogo. Nataka imulike. Mniambie Biblia ni ya kina nani? Mulika hapa hii Biblia. Unaiona eh? Imeandikwa aje?
The Catholic
Anisa
Answer Bible. The Catholic Answer Bible.
Sawa. Ukitaka kuja kuconfirm iko hapa. Unaweza kuja uangalie. Wacha tuwasikie wanasema nini, maana ni kitabu, ni Biblia yao ya kujibu maswali.
Maswali.
Wacha tusikie wanasema nini. Enda ukurasa wa 1423, 1423 paragraph 2. Unajua tunataka watu wasikae kwa giza. Tunataka watu wajue ukweli. Na ukifikiria huyu peke yake ndiye anasema hivyo, sikia Pastor Lai, Pastor Lai yako hapa Mombasa, Pastor Lai. Hako na kanisa kubwa inaitwa JCC. Hebu msikie, msikie. Nataka msikie.
I have repeated.
Huyu Pastor Lai, huyu.
Which did not come from God. Sunday worship is of the devil. If you didn't know, read my lips. I'm telling you the truth. I'm not a prophet of doom. I'm a prophet of God. I'm telling you, this thing about Sunday is what has weakened the church more than all the demons, more than every Satan, more than all the witches. Sunday worship is the greatest witchcraft of the church. Never was it started by God. Read your Bible. Never. The church, when it was born, did not meet on Sunday. I know I'm getting into your nuts because you like to come to church on Sunday. I'm going to help you or discourage you. If you are discourageable, you will be discouraged because you are going nowhere. But if you are going somewhere, you will be... Something will jump in the inside of you and say, I'm living wrong. And I'm not going to live like this anymore. Sunday worship was an intention of the devil to weaken the church. Nobody is saying that. And I'm not suggesting. I'm telling you, this is the truth. It's revelation. 6 days. How many days? 6 days they woke up early in the morning and they went round the wall. They didn't go round the wall on Sunday. How many days? Then on the seventh day, which is not Sunday, the seventh day is Saturday. It's not Sunday. So, if you want to worship on a day, that right day to worship is Saturday. So you are all out of doctrine. Sunday worshipers.
Unajua, wacha niwaambie kitu moja. Mungu akiamua watu anataka wajue ukweli, labda wao wakatae. Anaamua kutumia kitu chochote hakikishe ukweli umesemwa.
Umesemwa.
Kwa sababu nataka ukumbuke wakati wa Barak na Balaam. Unajua punda alinena Maana Barak alikataa kusikia sauti ya nani?
kabisa. Mungu.
Barak alikataa sauti ya Mungu. Ni Balaam, eh?
Balaam.
Alikataa sauti ya Mungu. Punda alinena, alimwambia akiongozwa na malaika. Hata huyu Mungu aliamua kumtumia anene ukweli hata ingawa yeye atunziwe ukweli.
Ukweli.
Aliamua kumtumia. Hiyo siku aliambia kanisa lake, washiriki wake, aliwaambia ukweli ya kwamba Sabato ni Jumamosi na si Jumapili.
Jumapili.
Lakini hata Jumapili iliyofuata walikuja. Ili ujue watu wamerogwa na wanapenda uongo. Na ili ujue wanadamu katika historia yote. Nimemaliza. Ili ujue wanadamu katika historia yote ni kama wamerogwa hata wakati wa Nuhu. Wewe unafikiria ni kwa nini? Unajua si leo watu wanajiuliza, wanasema kama ningekuwa wakati wa Nuhu, kama ningekuwa wakati wa Nuhu ningeingia kwa safina, singekubali kuangamizwa na gharika. Watu saa hii wanasema kama ningekuwa wakati wa Sodoma na Gomora ningetoroka pamoja na nani? Na Lutu na wasichana wake wawili, singeangamizwa.
Na Lutu.
Watu saa hii wanasema kama ningekuwa wakati wa Yesu singemkana Yesu, singemkuchukua Yesu kama mwana wa Mariamu na Yusufu, ningemchukua kama Masihi. Watu wanasema hivyo saa hii. Wasijue ya kwamba ati hii Biblia ambayo inawadhibitishia kwamba Sabato kabisa si Jumapili, wanaikataa hii ili wafuate mambo yao ambao walipata yakifanywa na watu, wasijiulize yalitoka wapi. Wengi wanatunza Jumapili, waulize kwa nini mnaenda kanisa Jumapili, wataanza kupea ndidi. Sisi tunaenda kanisa Jumapili maana Yesu alifufuka Jumapili. Andiko anaanza kung'etia meno, ndio anakuonyesha, anaanza kucheka nawe na meno. Meno, eh? Eh? Meno.
Meno.
Kwa nini? Maana ana andiko, eh? Andiko yenye nasema ati Yesu alipofika Jumapili alisema watu waende kanisani Jumapili. Eh? Hakuna. Muulize kwa nini unaenda kanisani Jumapili? Ati sisi hatutaki kuabudu Yesu ambaye amekufa. Kwani Yesu sasa amekufa ama ako mbinguni?
Ako mbinguni.
Watu wa Mungu, tuache kutumia mawazo yetu tukiweka kwa Biblia. Hakuna mahali andiko inasema ya kwamba Sabato haifai kutunzwa ati kwa sababu Yesu ako kaburini siku ya Jumamosi ama siku ya Sabato. Haiko.
Hakuna.
Hiyo ni mawazo yetu tunataka kuweka kwa Biblia. Na unajua nimemaliza. Sijui kama kuna mtu anataka unajua mtu maisha, eh? Wacha tuulize maswali kesho. Ukiwa na swali kesho napeana nafasi kubwa ya maswali. Nitafundisha kidogo alafu nipeane nafasi ya maswali kesho. Na hata yale mafungu ambayo watu wanayasoma kama Wakolosai 2:16, Warumi 10 tunayajua na tunajua vile inamaanisha, lakini watu wanataka kuyatumia vibaya na kuyapotosha. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu, tusalimiane hewani.
Amina.
Kwani tunakasirika? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiana ukweli wa jamii. Na kama ukiona huo si ukweli, tuko hapa tunataka kukosolewa hata sisi. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Na kama uko na andiko ya kwamba tunafaa kwenda Jumapili, kesho nitakupea mic ufundishe.
Amina.
Biblia ndio hii, kuja na yako pia.
Asante.
Nataka kusoma fungu la mwisho. Haya, soma hiyo yenye tulisema. Soma hiyo hii. Tunasoma ile Biblia ya Catholic, eh?
The Catholic Answer Bible.
The Catholic Answer Bible. Haya, soma.
Nasema
Tunasoma page 1423 kama uko nayo unaweza enda kusoma nyumbani. Haya, soma usikie.
kwa lugha ya Kiingereza, Scripture suggests that a regular day of rest is actually part of the rhythm of creation.
Inasema.
In the poetic language of Genesis, God himself is pictured as resting on the seventh day, into brackets Saturday.
Ndio. Ati nini?
Into brackets Saturday.
Kwa hivyo hata wao wanakubali kwa Biblia yao ya kwamba Mungu alipumzika baada ya kuumba mbingu na nchi, alipumzika siku ya saba, into bracket siku gani?
Saturday.
Saturday ni Jumamosi. Alafu wengine wanaanza kujificha kwa ati Jumamosi inamaanisha moja. Kwa hivyo tukianza kuhesabu Jumamosi ndio siku ya kwanza. Hiyo ni kujificha, unajificha. Qur'ani ndio hii. Unajua Waswahili, si Waswahili, Kiswahili kimetengenezwa na lugha gani? Waarabu na Wabantu ndio walioana hapa Mombasa, hapa mwambao wa pwani hapa hapa, wakatengeneza lugha ya nini?
Ya Kiswahili.
Ya Kiswahili. Kwa hivyo Kiswahili kimetokea hapa Kenya, Tanzania, hapa East Africa tu hapa, si lugha ambayo imetokea kitambo. Lakini Waarabu wenyewe ambao ndio chanzo cha Kiswahili, Qur'ani yao ndio hii. Wanasema Sabato Jumamosi, kesho naisoma hapa hii Qur'ani. Kuna Qur'ani inaitwa Farsi kwa Waislamu, na Qur'ani inaitwa Mayunga, na kuna ingine inaitwa Barwan. Hii ni Farsi, na kuna ile wameienzi sana inaitwa Barwan. Zote tutasoma hapa Qur'ani. Kwa hivyo hata Muislamu ambaye anataka kujua siku ya ibada, kesho njoo tukuonyeshe siku ya ibada ni gani.
Si Jumapili na si Ijumaa. Kesho nikuonyeshe. Hata Qur'ani inapinga Ijumaa. Ijumaa si siku ya ibada, wao wanaambiwa na hii Qur'ani yao. Kesho naisoma hapa ukisikia. Nisome sasa hivi. Kesho. Kesho kwa sababu ya muda. Muda umeisha. Hebu tusimame, tusimame, tusimame watu wa Mungu. Tukaribie tuombe, tukaribie tuombe. Tukaribie tuombe, tukaribie tuombe. Usiepe maombi. Na usiogope ukweli. Kama ni ukweli sema ni ukweli. Kama ni uongo
sema ni uongo.
Kuja hapo thibitishe ni uongo. Tuko hapa. Hakuna mahali tumeenda. Njoo tuombe. Alafu niko na makaratasi machache hapa kwa wale ambao wanataka kujisomea zaidi na hawajakuwa Sabato, wanataka kujisomea. Kama wewe ni mmoja wao, njoo kwa haraka. Na unataka kujiunga na ukweli, njoo. Ni kidogo tu, hizo zingine labda tulete kesho. Ni kidogo tu. Ukikosa usijali. Haya, hao wengine tuwapea kesho. Kesho, kesho, kesho. Haya.
Kesho, kesho pia.
Haya, moja kesho tutawapea, kesho. Haya, toka, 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 toka. Toka watoto mbele ya nini? Toka. Toka mbele ya nini? Asante. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusalimiane hata walio kule juu, tusalimiane. Watu wa Mungu, tusalimiane. Nyinyi watu wa Mungu, watu wazuri. Na Mungu anataka tujue ukweli. Na tuamini ukweli tu. Nione mtu ambaye anasema kwa kweli, kwa kweli miaka mingi nimekuwa nikifuata ati kwa sababu watu nilipata wakifanya. Na anasema leo bila kuogopa mtu, bila kuogopa mchungaji, bila kuogopa mzazi, bila kuogopa ndugu yangu, bila kuogopa yeyote, mimi ningependa kujiunga na ukweli kama huyu. Kwa ishara ya mkono. Mimi huyo ndiye nataka kuombea. Anasema bila kuogopa mtu, ningependa nijiunge na ukweli. Hata kama uko huko juu, inua mkono, unasema hivi. Mimi nataka kuombea tu. Huwezi kwa nguvu zako. Asante ndugu yangu, barikiwa. Asante, barikiwa. Mimi nataka kuombea watu kama, njoo hapa tukaribu hapa. Njoo tuombe. Mimi nataka kuombea tu. Najua huwezi kufanya uamuzi kwa nguvu zako.
Kwa nguvu zako.
Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa aja pia. Kama unajitoa njoo. Njoo tuombe. Omba kwa Baba,
maombi yasikia,
lakini twajikosesha, twajitweka vibaya.
Kama tulimwomba Mungu, dua atasikia.
Bwana Yesu asifiwe. Meisisi Yesu. Inji ejitoi iltung'anak le Nkai tena teipa. Itaduaki iyiook imbaa enking'asia naagira aasa tiatua nkanisani. Itaduaki iyiook mpaka nishori iyiook thibitisho elelo tung'anak oibelekenya eseremare aapuo aapik enkolong nemeishiakino. Ore enkipototo e tena teipa naa inji ejitoi. Tenitii enewueji niyieu niomon Enkai natii shumata mekitabolo nkonyek oltau pee itumoki atijing'a atua ena sipata, wou dukuya matoomon tenebo oyie. Nejia ejitoi, tenitii enewueji nitu aikata idol imbaa naijo kuna, niyieu niomon Enkai eshumata mikitabolo nkonyek oltau pee itumoki aisuma Bibilia niyiolou ina sipata nekilaku ina sipata, wou dukuya matoomon. Kiomon iyie tenkarna e Yesu Kristo. Karibu matoomon. Tijing'u dukuya, miure oltung'ani, miure oltung'ani amu mikiya oltung'ani shumata. Miure olairrani lino amu mikiya shumata. Wou dukuya matoomon. Ashe oleng. Keng'ae likae tung'ani? Maitautuare iltung'anak le Nkai.